Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo moja ya kitu kikubwa ambacho nilitamani sana kukizungumza ni kuhusiana na namna ya kujifunza forex trading. Forex trading unaweza ukajifunza ukapata mwalimu ukajifunza, lakini kuna changamoto ambazo nina imani hizi huwa hazizungumzwi sana, lakini mimi kwa sababu pia nimejifunza, nimekaa kwenye game kwa huo muda ambao tayari nimekaa, nimegundua kwamba asilimia kubwa pia wana quit kufanya forex, si kwa sababu eti labda wanapenda. Changamoto ni kwamba mbali na kujifunza strategy nzuri, wana uwezo mzuri wa kufanya zile technical analysis na inawezekana amejifunza pia na fundamental analysis, lakini a big challenge ambayo huwa inawakumba watu wengi especially these countries, I mean in Africa, forex haihitaji ufanye wakati huna hela. Yani you must have another source of income then you can do forex. If you are doing forex alafu you don't have another source of income, I say ni changamoto kubwa kuliko unavyodhani, na ndiyo maana most of the traders wanafikia tu labda kuishia kama si kufundisha tu basi, wengine mpaka wanafikia tu labda wanauza signal and whatever. Kikubwa ni kwamba ili safari yako iwe ngumu lakini inaendeka, ni lazima uwe na another source of income, na hizo other sources of income tunazungumzia namna ya kufund account kwa kila utakapokuwa umeblow account, kwa sababu hakuna forex trader ambaye hajawahi kublow account, hakuna forex trader ambaye hajawahi kuchoma ama kupata loss. Lazima watu tupate loss. Sasa changamoto kubwa ambayo huwa asilimia kubwa tunaipata ni pale ambapo unaanza ukiwa huna kazi, una deposit dola 10, una deposit dola 20, una deposit dola 50, alafu kuiraise unatamani leo upate chakula na wakati una dola 50, umepata loss 20, ukabaki na dola 30, ukairaise kutoka 30 mpaka 40, unatoa 10 ule, kesho kutwa tena unatoa 10, 15 ule, inaisha. Mbali na loss inakuwa inakufuta kamba ili uweze kuitumia, na at the end utajikuta unarudi tena chini kutafuta another, I mean, deposit. Sasa changamoto hii imewafanya traders wengi wanafikia mahala kwamba wanakwenda lakini wanaishia njiani. Kikubwa ambacho nimekigundua, kuna baadhi ya mambo ambayo watu tumezoea kuambiwa tujifunze. Jifunze technical analysis, jifunze fundamental analysis, meaning account management, jifunze kutumia saikolojia yako vizuri ili uweze kumudu, I mean, trade yako. Lakini kikubwa mimi ambacho nitamani nikizungumze hapa ni kwenye mambo mawili, trading psychology pamoja na account management. Kwenye account management kikubwa ni kwamba niwe kusikia msemo mmoja unasema la tashkuru nas ila tashkurullah. Sijui kama ndo hivyo, Waarabu wanajua, wanaelewa vizuri. Kama huwezi ukamshukuru mtu, huwezi ukamshukuru Mungu. Yaani kama huwezi ukamshukuru mtu unayemuona, huwezi ukamshukuru Mungu usiyemuona. Yaani wanakufundisha namna ya kushukuru, lakini kama kidogo huwezi ukashukuru, kikubwa huwezi ukashukuru. Kama huwezi ukafanya management ya akaunti ya dola 10 kuifanya iwe 20, 15, 14, huna uwezo wa kumanage akaunti ya dola 1,000 ama 10,000. Maana yake ni kwamba kama unatumia lot size ya 0.5 kwenye akaunti ya dola 10, ina maana kwenye akaunti ya dola 10,000 utatumia labda, I mean, lot size ya 0.9 au 5 and whatever. Lakini reality, kama kweli uko real unatamani kufikia malengo makubwa, lazima ujifunze namna ya kucontrol hizi small account. Siku moja nilimuita mwanangu mmoja, bwana, we are traders na let's try one thing. Tunatakiwa tu withdraw hizi account ndogo na ibakie dola 3, kisha tuitoe dola 3 mpaka 10 ama 20. Tulifanya hiyo challenge zaidi ya mara saba. Mwenzangu yeye amezoea kuwa na akaunti zile kubwa na akaunti ya dola 40,000 50, yani hivyo. Kila alipoweka deposit, kila tulipobaki na deposit ya dola 3 4, alikuwa hawezi kumaliza trade isipokuwa ile trade kabla hata ya yani akisha tu Place order kabla ya muda wa dakika 15 imeshapotea, kwa sababu kuweza kumudu akaunti ndogo ni jambo moja kubwa sana, na ukiweza kumudu akaunti ndogo, manake kubwa unaweza kumudu. So nakumbuka mwalimu wangu aliwahi kuniambia kwamba jifunze kutoa dola 10 kwenda dola 20, jifunze kutoa dola 2 kuitafuta tano mpaka 10. Na hilo zoezi lilikuwa tunalifanya mara kwa mara, kutoka dola 2 unaipandisha mpaka tano mpaka 10. Na juzi nilipointi moja ya trade moja niliweka kwenye akaunti ndogo ya dola 6, nikapanda nayo mpaka dola 34, alafu nikatoa dola 32, ikabakia dola 2, nikaipandisha kutoka dola 2 mpaka 12. Yani ukiweza kucontrol hizi small account, ina maana ukiwekewa dola 1,000 unao uwezo wa kuifanya 2,000, 5,000, 10,000 na kuendelea. Maana yangu ni kwamba kama kuna kitu muhimu ni pamoja na kujua namna ya kumanage hizi akaunti ambazo ni ndogo, ili uweze kumanage pia akaunti kubwa. Lakini trading psychology ni pale ambapo unawaza trade hiyo hiyo ulioingia unategemea fedha itakayopatikana ule trade hiyo hiyo unatamani mtaji ulioweka ulikopa. Yaani lazima iwe changamoto namna ya kumudu hata akaunti yako. Unaingia ukiwa una mastress, una press order huko bara, unatembea, akili yako haina utulivu. Yaani kuna mazingira lazima ifike mahali u take FX trading kama one among of your business. Na if you take it serious, also the business will take you serious. Na ukiona kwamba it's just you are doing just for funny, basi it's okay, unaweza ukafanya whatever, lakini reality ni kwamba the business is huge na it needs some to do it. Na kama unaweza ukalimudu hili seriously, ina maana you can make it in this market. Kwa hiyo haya mambo manne, trading psychology, account management, in fundamental analysis, technical analysis ni mambo muhimu, lakini haya yanaweza kufanya hivi vitu vingine viwili, fundamental na technical, viweze kuonekana vina maana kwako. Na ukiweza kuyamudu hayo, maana yake safari ya forex inaweza kana kuwa rahisi sana. Hamna kitu kigumu kama kuanza. Kuanza ni kugumu sana. Nakumbuka niliwahi kumsikia moja ya wanasayansi wakubwa sana walikuwa wanatokea kwenye ile nadhani ni kampuni, I don't know, ya NASA Marekani. Alikuwa anasema rocket ikitaka kuondoka kupaa huwa inapoteza asilimia 80 ya mafuta, 20 ndo inabakia nayo kwenda huko juu. Asilimia 80 inapoteza fuel inapokuwa inaondoka. Kwa take off ina nguvu kubwa sana. So hapa chini ndipo ambapo pana msingi. Kwa hiyo msingi usipokuwa imara, it means even the house haiwezi ikawa imara. Kwa hiyo ni lazima hapa chini mtu asome vilivyo ili kuhakikisha kwamba anaweza kamudu safari yake ya forex. Na if you take this is just like gambling or betting, okay, you may end up betting. Lakini this is a business, real business, everybody's doing, all the big banks are doing, and once you make it serious, it will take you serious. Nachotaka nikiseme, kila mmoja anaweza ikiwa ataamua. See you at the top.